Kufundisha kusalamia. Salamia. Kwa hiyo ukikumbuka 안녕 itakuwa inatosha sana. Sawa? Habari zenu za siku nyingi, mimi ni Mkorea Ushindi. Leo nataka kukufundisha Kikorea. Umefurahi? Nimesoma komenti zote. Wabongo wengi wanataka kujifunza Kikorea. Kwa hiyo leo nataka kukufundisha maneno machache. Unafikiri je kuhusu Kikorea? Mimi nafikiri Kikorea ni rahisi au ngumu? Nafikiri ngumu kidogo kwa sababu kuna njia mbalimbali sana. Kama njia ya heshima au njia ya rahisi. Ukitana wakubwa lazima useme kama njia ya heshima. Lakini ukitana kama rafiki au wadogo lazima useme njia ya rahisi. Kwa hiyo njia ni tofauti kidogo kidogo. Kwa hiyo leo nataka kukufundisha kusalama. Ukitana Mkorea useme kama hivi, 안녕하세요. Maana yake ni salama. Tunakunja mwili kama hivi, 안녕하세요. Inaonekana heshima kwa ajili ya kama mtu ambayo unatana kwa mara ya kwanza au wakubwa wote, tunakunja mwili kama hivi. Tunaonekana heshima. Ni muhimu katika Korea. 안녕하세요. Nifuate pamoja, tuongee pamoja kama hivi. 안녕하세요. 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 Au ukitana kama rafiki, kama mimi au wadogo, uingie kama hivi. 안녕, 안녕. Maana yake ni hata salama. Tuna shake mkono yetu kama hivi kwa sababu gani? Sijui, lakini tuna shake kama hivi. Miongoni mwa marafiki hatugusa mkono kama hivi tukitana. Tuna hata shake hands kama hivi mkono, lakini miongoni mwa marafiki tuna shake kama hivi. 안녕. Kwa hiyo kuna njia mbili. Kwa njia ya heshima, 안녕하세요. Na kwa njia ya rahisi, 안녕. Ukisema kama 안녕하세요, jibu ni 안녕하세요 pia. Hata 안녕, jibu ni 안녕 pia. Kwa hiyo kusalamia na jibu sawa sawa. 안녕하세요, 안녕하세요, 안녕, 안녕. Kama hivi. Ongeza moja. Kwa hiyo kwa heri ni nini? Njia ya heshima, kwa heri ni 안녕히 계세요. Kama hivi. 안녕히 계세요. 안녕히 계세요. Tofauti kidogo, si ndio? Lakini katika njia ya rahisi ni 안녕 sawa sawa. Tukitana 안녕. Hata sema kwa heri ni 안녕 pia. Kwa hiyo ukikumbuka 안녕 itakuwa inatosha sana. Sawa? 안녕하세요. 안녕히 계세요. 안녕. Kama hivi. Ufanye mazoezi mara nyingi, sawa? 안녕.
Kwa hiyo nataka kusema sasa kwa heri. Tunasemaje? Ndiyo, annyeong, kwa heri, tuonane.